Tuheshimiane.
Okay. Si kwa ubaya. Lazima tuheshimu mamlaka ambayo tunafanya nazo kazi.
Ndio.
Binafsi ulipokeaje taarifa ya kusikia Haji Sunday Manara amefungiwa miaka 2 na kupigwa faini ya milioni 20? Milioni 20 unajua nyingi, jua kali jamani.
Kabisa.
Kiwanja, nyumba unapata milioni 20.
Ni kweli, kweli kabisa.
Umepokeaje taarifa hii?
Mimi niliposti nilifurahi. Mimi sina mbambamba shehe. Mimi sina habari za black and white, no. Mimi ni black and white. Ukizingua na kupaa, ukikasirika sawa, mimi nimefurahi. Yaani kutoka moyoni, mimi sio mnafiki. Nimefurahi, lakini kwamba ndugu yangu ajifunze. Yule kaka yangu jamani kanisupport. Lakini ajifunze, Haji kazoea kuparamia watu. Hivi vitu si vizuri. Yeye ana brandi kubwa, lakini brandi yake haichafua mwenyewe, ajaribia mwenyewe kwa sababu tu ya kujiona yeye ndo mwenye power kwenye hili soka la Tanzania. Ajifunze. Mimi binafsi nimefurahi, lakini nimeona ataka kukata rufaa. Akate rufaa kama atashinda hewala. Lakini nachomuomba ni kwamba achukue hii kama sehemu ya kujifunza. Sio kama Haji aje kufungiwa. Alifungiwa wakati yuko Simba, Maliza alimfungia. Akaja nanio akamfungulia. Umenielewa? Lakini sasa safari kafungiwa tena. Miaka hii, lakini mimi bado adhabu ndogo hiyo, miaka 2 michache. Hata kwa pigwa hata 5 hivi, mitano fulani hivi, miaka.
Mate chini bwana.
Sasa miaka 2 hata mtoto hajaota meno, yani adhabu gani? Si za kudharauliana mamlaka. Mtoto hajaota meno na unampa miaka 2. Yaani mkoromea rais hadharani. Alafu unasikia kuna yale mashtaka kwamba eti kaenda na sigara. Kakangu yule ana vituko to barabara, sigara ilikuwa ya nini? Hebu tuulizieni, sigara kaenda nayo ya nini pale jukwaani?
Kibiriti cha gesi.
Kibiriti cha hata kakusijua alikuwa anataka kumripua rais, sijui nia yake ni nini. Haji jamani, ndugu yangu ana nongwa yule. Ila mimi kusema kweli, tukio si, to be honest, sitaki kuongea habari nikaonekana mnafiki wa roho. Yaani mimi nilivyosikia kuna mkutano wa kamati ya maadili nika turn notification on. Nikajua hapa kuna mtu aenda kupigwa mtama. Mtama, lakini sawa. Mimi nilipopokea taarifa na nilipost nilifurahi. Umeona? Lakini sasa hivi namuonea huruma. Umeona, namuonea huruma ndugu yangu jamani. TFF tunaomba mumsamehe, japokuwa mamlaka haipingwi, mamlaka haipingwi. Ila tunaomba mumsamehe ndugu yetu arudi tena, japokuwa yeye akishinda kwamba Haji naye akiomba msamaha, anaomba kama aombi, yani aomba msamaha mara, yani aeleweki, yani anyooshi maelezo, aomba msamaha kama aombi. Shida sasa sijui nini, ashindwa kuonyesha jamani mimi nimekosa ndugu yenu nisameheni. Mara oh kama ninakosa sawa, nyoosha maelezo ndio shida yake. Lakini kama rufaa yake, mimi naombea rufaa yake ishinde. Umenielewa? Naomba rufaa yake ishinde. Lakini ile taarifa kuambiwa tu kwanza kafungiwa, nilipokea vizuri, nilifurahi. Bwana unafiki unao mbaya bwana, nilifurahi bwana na nyie.
Lakini tumeona Yanga wameposti barua yao kusema kwamba tuko pamoja na Haji na hawajaridhishwa na hukumu iliyotolewa, nahisi kama zimetumika ili Haji kupewa hukumu hiyo.
Tena kaonelewa huruma sana bwana, miaka 2, milioni 20. Kaonewa huruma bwana. Hapa kwa sababu ujue kanuni yasemaje, ujue nilivyosoma mimi. TFF nao kumbe wana haki ya kukata rufaa bwana, kwamba kama adhabu ndogo. Sasa hapa ndugu yangu kuna shughuli. Sasa tuangalie, lakini mimi ninachomwombea rufaa yake ashinde, lakini aombee TFF nao sijui akakata rufaa. Maana akikata rufaa itakuwa vita juu ya vita, itakuwa shughuli pevu, wenyewe wasema shughuli pevu. Wewe Wadigo si twasema ukimgwira na kugwira, ukiricha na kuricha. Sasa aje yeye kawagwira TFF. Shughuli anayo. Mimi simuombei akate rufaa, rufaa yake ikataliwa, ikubaliwe na ashinde. Umenielewa? Lakini kuna ukweli, tuongee ukweli, kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu, nimefurahi ile taarifa ya kusema Haji kafungiwa miaka 2, nimefurahi. Ila sasa hivi namuonea huruma, arudi tu. Naamini kabisa atakuwa amejifunza. Msameheni jamani. Shida ni kwamba Haji naye msamaha wake haueleweki. Ukiomba msamaha shehe, omba msamaha ulionyooka. Sasa omba msamaha kama uombi, sasa unaonekana kama jeuri. Umenielewa? Hakuna mtu ambaye yuko juu ya mamlaka, na tunaomba masuala ya mpira asiingiliane na siasa. Tuwaona kuna watu watakaingiza habari za siasa kwenye mpira. Hatutaki. Mpira ni mpira, siasa ni siasa. Mpira una waziri wake. Na waziri siku hiyo alisimama kwenye usiku wa tuzo. Alisimama akasema swala la utovu wa nidhamu hawezi kulikubali. Umenielewa? Kwa hiyo mamlaka inapofanya maamuzi, tusitamani kuona watu ambao wanaingiza siasa kwenye mpira, hatutaki. Acheni mpira ujiongoze na viongozi wake wa mpira. Acheni siasa ibaki kama siasa. Msituletee siasa kwenye soka.
Unaamini kukosekana kwa Haji katika miaka hiyo miwili katika sekta ya usemaji watu wanahisi kama itasheki hivi, jicho lako linaona
Sheki vipi? Sheki bodi, sheki ipi ndugu yangu? We bwana, walikuwepo wasemaji kibao, wakina Jelimuro walikuwepo wasemaji kabla hata kuja yeye. Simba ilikuwepo, Yanga ilikuwepo, mashabiki walikuwa waenda uwanjani, vurugu zilikuwepo. Wakati Simba watu wazimia uwanjani, sidhani kama Haji alikuwa msemaji. Watu wazimia uwanjani nani Haji alikuwa, nakumbuka Haji alikuwa nani Ostaz mpiga madufu pale kwa Kariakoo. Alikuwa hana kazi ya usemaji. Haji katumia brand ya Simba kujibrandi. Umenielewa? Umenielewa? Yaani Haji, lakini cha kushangaza hiyo hiyo Simba haitukana leo, ambayo ndio imemfanya kawa Haji Manara leo.
Sasa yupo kazini.
Sawa, yuko kazini, haina shida. Na sisi tupo kazini, tupo kazini kwa ushabiki wetu. Kwa hiyo binafsi yangu swala la eti kusheki kwenye soka huo ni uongo, tusitaniane. Kwa sababu soka lipo, Simba na Yanga zipo, hata karibia yeye alikuwa hayupo, alikuwa kwao huko Kariakoo apiga madufu, soka lilikuwepo na watu walikuwa waenda uwanjani. Kwa hiyo yeye tunajua ana mchango wake kwenye soka, lakini kusema eti pasipokuwa na yeye ndio mpira sijui, tutaona kama yeye kwa wananchi Yanga hawataenda uwanjani kwa sababu yeye hayupo. Tutaona kama Yanga hawatacheza mechi kwa sababu yeye hayupo. Tutaona kama mashabiki hawataenda uwanjani kwa sababu yeye hayupo. Brother, this is football. Hii ni Simba, hii ni Yanga, timu kubwa zina mashabiki wake kabla yake yeye. Yeye mwenyewe ajua kwamba kabla hajazaliwa Simba na Yanga zilikuwepo. Kwa hiyo msimtafutie mazingira kuonekana kwamba yeye bila yeye soka la Tanzania haliendi. Labda TFF ife, na ikifa bado Simba na Yanga zipo. We vipi hali mzuri, usitafute nafasi ya kuonekana kwamba yeye bila yeye mpira uende. Hata bila yeye mpira unaenda. Umeelewa? Watu wapo. Wakina Ahmed Ali wasemaji wa CAF sasa hivi wametulia kwa Misri. Wanakula bata, wanakula upepo. Sasa hivi nanio Ahmed ananukia marashi tu ya Kiarabu Arabu. Umenielewa? Kwa hiyo tunapata burudani, msituambie kwamba eti bila yeye mpira uende, mnatukosea heshima na mnalikosea heshima soka la Tanzania. Kwa sababu walikuwepo wasemaji ambao tulisema kabisa huyu bila huyu mpira utakuwa uende. Kwa hiyo kidogo tafadhali mtuheshimu. Tafadhali sana. Labda yeye bila hizi timu ndo haendi. Yaani yeye bila Yanga na Simba haendi mahali kokote kwa sababu ndo timu ndo sehemu ambayo inambeba. Kwa hiyo msituambie kwamba eti bila yeye mpira uende. Ana support yake hatukatai, lakini hizi timu na mpira upo, mashabiki wapo hata kabla yake.
Maana niseme asante kwa timu yako.
Wapeni taarifa kwamba tuna raha, hatutaki kubugudhiwa. Huu mwezi mzima ni wa kwetu. Tuacheni tuenjoy na goli letu, goli bora Afrika. Msitukere, msitubugudhi. Tunajua mnaumia, mnateseka, mnasonya sonya, mnajaza jaza mate kama wajawazito barabarani, kisa tu goli la Sakho jamani. Tu yatakuja, alafu mwakani yatakuja magoli mengine zaidi ya hayo. Kwa hiyo wapeni taarifa kwamba tumejipanga. Eh bwana, wewe. Mimi sina la ziada bwana. Na raha zangu bwana. Niacheni wewe.
Bana, nilikuwa na Ken nimefika na story na tumemaliza hivyo. Tukutane wakati mwingine. Mimi naitwa Ali, nyuma kamera ni mwanangu Baraka mwenye lens 30 anasafisha mchango mzima unaenda vizuri. Asante.